Ningependa ninapoanza kusema mambo machache. Tufungue kitabu cha Waebrania 11. Ningependa kusema kwamba Mungu ametupa mwongozo wa maisha ya hapa duniani na maisha yajayo. Mungu hajatuacha tutafute njia sisi wenyewe ya kumfikia, maana alijua hatuwezi hilo. Kwa hiyo ametuachia neno lake liwe taa ya kutuangazia. Ametuachia neno lake liwe la kutuongoza wakati tupo safarini. Kwa hiyo tunaenda kuangalia neno la Mungu linavyosema kuhusu maisha yetu hapa duniani kama wasafiri wanaoelekea mji wa mbinguni. Mlango huu wa 11 wa kitabu cha Waebrania sio mlango ambao tunaenda kujifunza, japo sehemu tunayoanzia itakuwa inagusia mlango huu wa 11. Ningependa tusome Waebrania 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliye yastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kila mzigo kando na dhambi ituzingayo. Maandiko yanasema kwamba tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Namna gani? Kuna wale ambao huchukua andiko hilo na wakasema kwamba tumezungukwa na watu wengi ambao wanatuangalia. Lakini ukiangalia muktadha wa andiko hili, sio watu wengi ambao wametuzunguka, bali kuna mashahidi ambao wametajwa, ambao walitangulia, wanaitwa mashahidi wa imani. Walishuhudia Injili, walishuhudia habari ya Kristo Yesu, waliishi kwa imani. Mlango mzima wa 11, labda ni muhimu nitaje hivi kwamba Biblia ilipoandikwa haikuwa na milango wala mistari, ni kitabu tu kizima cha Waebrania. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mlango wa 12 unajitegemea wenyewe, bali ni msururu wa matukio. Ni waliweka tu milango ili watu waweze kusoma kwa urahisi, lakini ni kisa kizima, ni mwendelezo. Ndio maana inaanza kwa kusema basi na sisi pia, alafu inasema mashahidi wa namna hii. Namna gani? Kwa sababu hapo juu tumeambiwa ni mashahidi gani. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kwa hiyo tuweke mbali, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo, tupige mbio kwa saburi. Saburi ni subira, ni uvumilivu. Kwa hiyo ningependa tuangalie hao mashahidi ambao wanatajwa hapa ni kina nani. Tuangalie mlango wa 11, tuangalie baadhi yao. Waebrania Mlango wa 11 mstari wa 4 unasema nini? Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Huyo ni shahidi mmoja anajulikana kama Habili. Mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Huyo ni shahidi mwingine ambaye anatajwa, anaitwa Henoko. Mstari wa 7 unasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu habari za mambo yasiyoonekana bado. Nuhu shahidi mwingine, kwa imani Nuhu, huyo ni shahidi mwingine. Mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke katika mahali atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Huyo ni shahidi mwingine ambaye anatajwa, ambaye ni Ibrahimu. Mlango wa 9 unasema hivi kuhusu Ibrahimu, unasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Mstari wa 10 unasema maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambaye mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mstari wa 11, shahidi mwingine anatajwa, anaitwa Sara. Inasema kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Huyo ni shahidi mwingine. Baada ya hapo kuna mashahidi wengi ambao wanaorodheshwa. 22 inaongea kwa imani Yusufu, 24 kwa imani Musa, alafu inaendelea 31 kuna kwa imani Rahabu, yule aliyekuwa kahaba hakuangamia. Mstari wa 32 unasema nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni, za Baraka, za Samsoni, za Yeftha, za Daudi, za Samueli na manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. 36 inasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam hata kwa mafungo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Mstari wa 39 unasema na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuweka sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Huo ndio muktadha wa mlango wa 12. Tunaposoma kuhusu mashahidi, wingu kuu la mashahidi ni wale ambao walipiga mbio, wale ambao walikaza mwendo, wale ambao waliishi kwa imani na wakamaliza safari. Hao ndio wanaoshuhudiwa na mstari huu wa kwanza wa mlango wa 12. Kwa hiyo kuna wingu kuu la mashahidi ambao wametangulia, sasa hivi hatunao. Kina Habili, kina Nuhu walikuwa duniani kama sisi. Hawa wote kina Musa, wote walikuwa duniani kama sisi, lakini maandiko yanashuhudia kwamba walipiga vita wakamaliza safari. Na wao kwa kuangalia wingu kuu hili la mashahidi wote waliomaliza safari, waliomaliza mwendo, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuambia kwamba tuweke kando kila mzigo na dhambi tuzingayo upesi, tupige mbio Kwa saburi kwa ajili ya mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Maisha ya Mkristo, maandiko yanatuambia kwamba sio maisha ya starehe. Maisha ya Mkristo sio sawa na meli inayobeba watalii ya kufurahia na kustarehe. Mtu anapofanyika Mkristo, maandiko yanamuita majina mbalimbali. La kwanza, anaitwa mpitaji. Anaambiwa kwamba wewe wenyeji wako sio wa hapa duniani, bali wewe ni mpita njia. Wewe huku sio kwenu, wewe ni msafiri tu duniani. Hilo ni jina moja ambalo anaitwa Mkristo. Yeyote anayefanyika Mkristo, la kwanza analoambiwa, huku si kwenu, wewe ni msafiri tu. Pili, mtu anapofanyika Mkristo anakuwa ameng'olewa kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa nuru. Maandiko yanamuita askari mwema. Yeyote anayefanyika Mkristo anaingia vitani moja kwa moja. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita, ni maisha ya mapambano, ni maisha ambayo upo vitani mara kwa mara. Na ndio maana tunaambiwa kwenye maandiko tupigane vita vizuri. Kila mmoja anayefanyika Mkristo yuko vitani. Uwe unatambua hilo ama uwe hulijui, haijalishi, lakini upo vitani. Na ndio maana silaha tumepewa. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 tumeambiwa silaha ambazo tunahitajika kuwa nazo kama askari wa Kristo Yesu. Ukiwa vitani hufai kulegea, maana mashambulizi yanatoka kila sehemu. Maandiko yanatuambia kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Tunapigana na ufalme wa giza. Iwapo wewe ni wa nuru, Ibilisi atakuwa adui yako, na wana wa Ibilisi pia hawatakupenda, na dunia pia haitakupenda. Kwa hiyo upo vitani. Iwapo wewe ni mwana wa Mungu, jua leo hii kwamba upo vitani. Kwa tumeona la kwanza, Mkristo ni msafiri duniani, huku sio kwao, na pili, yeye yuko vitani. Jingine ambalo ndilo ningependa tuliangazie leo hii ni kwamba Mkristo yuko kwenye mashindano, anakimbia. Ni mfano wa watu ambao wamepangwa, wanashindana, waende mbele kuna utepe, alafu watakaoshinda wapewe taji ya uzima. Kwa hiyo maisha ya Mkristo ni mashindano, unapiga mbio. Kwa hiyo maandiko hapa tunaposoma tunaambiwa kwamba tupige mbio kwa saburi, tupige mbio kwa uvumilivu, kwa sababu waliotangulia walimaliza safari. Waliotangulia hawakumaliza safari tu, bali walimaliza safari kwa uaminifu. Kuna mambo machache ambayo ningependa niyataje kuhusiana na wingu hili kuu la mashahidi ambao wanatajwa hapa. Tuone walikuwa watu wa aina gani. Maandiko yanashuhudia kwamba walikuwa watu wa imani. Tunaambiwa kwamba kwa imani Habili, kwa imani Nuhu, kwa imani Ibrahimu, kwa imani Rahab aliyekuwa kahaba, kwa imani Musa, kwa imani fulani. Wanashuhudiwa imani. Imani yao haikuwa imani katika ushindi, bali ilikuwa imani katika Mungu. Lakini ningependa niangazie tu watu wachache hapo Ambao wanashuhudiwa hapo. Sijui ni kipi hapa ambacho unaweza kukitaja kumhusu labda nitoe tu mifano michache, maana hatuwezi kuangazia wote. Sijui kama unamjua Ibrahimu. Ibrahimu anashuhudiwa kuwa baba wa imani, na nimeulizwa swali leo asubuhi kumhusu Ibrahimu, sehemu ambayo anaonekana kwamba hakuwa na imani. Inakuwaje kwamba Mungu amemwahidi alafu bado anaanza kumlalamikia Mungu, kumwambia angalia sasa sina wana. Mungu tayari amemwahidi, nitakupa nchi hii utaimiliki na wana wako watakuwa wengi sana kuliko mchanga wa bahari. Lakini bado anaonyesha kutokuwa na imani. La kwanza anamwambia Mungu, inakuwaje? Je, huyu Eliezeri Mdameski ndiye atakayerithi mali yangu, wakati Mungu tayari amemwahidi kwamba atambariki na kumpa uzao mwingi. Mungu anamwahidi kwamba atampa mwana, lakini kabla mwana huyo hajazaliwa Isaka, tayari Ibrahimu na mkewe Sara ambao wanashuhudiwa kuwa mashujaa wa imani, mnaelewa kitu gani walichokifanya? Sara anamwambia Ibrahimu, nenda kwa mjakazi Hajiri uone kama utanizalia, tutapata mtoto pale kupitia kwa Hajiri. Sara anashuhudiwa hapa kwa imani. Huyo huyo Sara, ukiangalia mapungufu yake ni mengi sana, anaonyesha kutokuwa na imani. Ibrahimu pia anapungukiwa na imani, lakini anashuhudiwa kwamba ni baba wa imani. Inakuwaje? Musa, kwa imani Musa muuaji, Musa mtu mwenye hasira, anashuhudiwa kwamba kwa imani. Inakuwaje? Daudi anashuhudiwa kwa imani. Kwenye hiyo orodha Daudi yupo, sio? Namfahamu mfalme Daudi, mambo gani aliyoyafanya alipoona mwanamke anaoga, mke wa Uria, alitumana aletwe, akazaa naye, akamuua Uria. Na dhambi hiyo yake, watu wengi huwa wanafikiria kwamba ni jambo ambalo lilichukua siku mbili tatu akatubu. Hapana. Daudi anayeshuhudiwa hapa, maandiko yanatuonyesha kwamba ni kama alifunika dhambi ile. Kwa nini? Hakuna aliyejua kitu gani kinachoendelea. Uria ameenda akafa, akauawa. Daudi akakakaa ili aonekane ni mfalme mzuri, akatumana yule mjane wa rafiki yangu kipenzi aliyekufa vitani, wacha nimchukue awe mmoja wa wake zangu, kwa sababu amebaki akiwa mjane. Hakuna anayejua kitu gani kilikuwa kimeendelea. Mpaka mtoto anazaliwa. Mtoto hawezi zaliwa kabla miezi 9 haijapita. Bado Daudi hajatubu. Ilichukua muda. Halafu mtoto amezaliwa, ndipo nabii anakuja na kumkemea Daudi, na ndipo Daudi anatubu na kumrudia Mungu. Haikuchukua siku mbili. Daudi anayeshuhudiwa shujaa wa imani alikosea na alitenda dhambi kubwa, alitenda makosa makubwa sana mbele za Mungu. Kuna wengine, kuna Rahabu ambaye alikuwa kahaba, kuna Gideoni ambaye anatajwa hapa. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Waamuzi 6, ukiendelea 6 na 7 kuendelea utapata habari za huyu Gideoni. Na maandiko yanaongea habari zake huyu Gideoni, na yanasema kwamba Gideoni alikuwa wakati malaika anakuja kumuita aweze kuwashindia wana wa Israeli, alikuwa amejificha.
Alikuwa muoga. Wamidiani wakati ule walikuwa wamewatumikisha wana wa Israeli. Naye Gideoni, unajua Wamidiani walikuwa wanapigana vita kwa njia ya ajabu sana. Wakija kama huku, wakati kama huu hawangekuja kuwavamia. Kuna nini kwenye mashamba yenu? Hakuna chochote. Walikuwa wanasubiri wakati ni wa mavuno, wakati wa mazao ndio wanakuja. La kwanza wanakuja wanafagia kila kitu, wanachukua chakula chote kwenye mashamba, alafu wanawatumikisha mkiwa na njaa zenu, hata hamwezi kupigana. Hivyo ndivyo vilikuwa vita vya Wamidiani. Wakati huo Gideoni alikuwa amejificha akipura nafaka. Malaika akaja kumuita awe aende akawapiganie wana wa Israeli. Alikuwa amejificha. Alikuwa anayejificha ni muoga ama ni shujaa? Kuna Baraka ama Baraka, anaitwa Baraka hapa. Baraka pia alikuwa ni mwamuzi katika kitabu cha Waamuzi, na anashuhudiwa hapa kwa imani, lakini ukiangalia hadithi yake katika kitabu cha Waamuzi utashangaa mbona anashuhudiwa kuwa shujaa wa imani wakati alikuwa mwoga pia. Asingeenda vitani bila kuandamana na Debora. Alimwambia Debora, uandamane nami kwenda vitani. Alikuwa mwoga kwa njia hiyo, na kutokana na kutotaka kwenda, Debora akatoa unabii na akamwambia kwamba ushindi hautakuwa kwako, bali ushindi utamwendea mwanamke. Na jambo hilo linatokea, na kuna mwanamke ambaye anamuua Sisera. Kuna wengine hapa ambao wanashuhudiwa ambao sioni haja ya kuingia habari zao, kuongelea habari zao sana, kama Samsoni. Mnamjua? Si mnajua Samsoni alikuwa mtu wa aina gani? Ya, mnamjua, ambaye alikuwa mtu wa makahaba. Na kuna mwingine anatajwa hapa, Samueli. Samueli alikuwa nabii mzuri na maandiko yanatuonyesha hilo, lakini watoto wake walikuwa watu waovu. Na kutokana na uovu wa watoto wake, ambalo linaonekana kama ni tatizo la Samueli kutowalea vizuri, watu wakawakataa, hatutaki hawa watoto wako waje kutuongoza, na ndiposa wakaanza kumlilia, tunataka mfalme. Kwa hiyo hawa wote wanaoshuhudiwa hapa walikuwa watu wenye mapungufu, walikuwa watu wenye dhambi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa mkamilifu. Hakuna hata mmoja ambaye angesimama mbele za Mungu yeye kama yeye na akubalike mbele za Mungu. Lakini cha kushangaza kwamba wingu hili la hawa mashahidi tunaambiwa kwamba wametutangulia, wako mbele yetu, na kwamba wamemaliza safari kwa sababu wameshuhudiwa kwa imani yao. Hawa ni watu ambao walijua kwa juhudi zao wenyewe hawawezi, walitazamia mkombozi. Ni watu ambao walijua kwamba wamezaliwa katika uovu. Mfano, Daudi anasema ya kwamba nilitungwa mimba dhambini. Anasema wazi kwamba dhambi ninayoitenda siitendi kwa sababu haimaanishi kwamba inaanza na mimi, bali nimezaliwa katika hali hiyo, ya kwamba nisipobadilishwa asili yangu, nisipobadilishwa nitazidi kuwa mtumwa wa dhambi. Hawa ni watu ambao walitambua kwamba hakuna lolote jema ambalo wao kama wao wanaweza kulitenda. Naye Mungu alijitukuza kwa kuwatumia watu hawa. Aliwatumia ili utukufu umrudie yeye. Mungu hana uhitaji na watu wenye nguvu zao. Ukijiona una nguvu sana, ukijiona una hekima sana, ukiona kwamba unastahili sana, Ukiona kwamba kwa juhudi zako unaweza kujiokoa, ukijiona kwamba una uwezo, wewe haumo kwenye kundi hili la Mungu ambalo linashuhudiwa. Aliyowatumia Mungu ni watu wapungufu, ni watu waliokuwa na uhitaji mkubwa, ni watu ambao walitambua udhaifu wao, ni watu ambao walikuwa hawajatosheka katika hali yao. Walijua kwamba wao ni wenye dhambi na dhambi yao ilikuwa dhahiri, na dhambi zao tunazijua zilikuwa dhahiri. Sasa wanashuhudiwaje kuwa mashujaa hapa? Wanashuhudiwa kwa njia ya imani. Kuna watu hufikiria kwamba wateule wa Agano la Kale waliokolewa kwa matendo yao. Hilo haliwezekani, maana hakuna hata mmoja kwenye Agano la Kale lote ambaye angehesabiwa haki kwa matendo yake. Hata yule anayeitwa baba wa imani Ibrahimu alikuwa muongo, alikuwa mtu ambaye hana imani, alitenda dhambi. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo kwa juhudi zake Ibrahimu angefika mbinguni. Ni kwa neema, kwa njia ya imani. Na leo hii tunaposhuhudiwa habari hizi, ni vizuri tuwe na mtazamo mzuri. Tusifikirie ya kwamba wao walikuwa watu bora kuliko sisi na ndio maana Mungu akawakubali. Hapana, hawakuwa bora. Hakuna ubora wowote ambao tunauona kwa Daudi. Tuna wauaji wangapi hapa katika kanisa hili? Wangapi ambao wameua watu? Mmeua? Hata kama umeua ni siri yako na Mungu. Lakini kama kuna wengi ambao hawajaua, hapa tuna wauaji ambao tunaambiwa habari zao wamefika mbinguni. Musa alikuwa muuaji na Daudi pia alikuwa muuaji, lakini wako mbinguni. Kwa hiyo sidhani kama kuna dhambi yoyote ambayo inaweza kukufungia mbingu. Sidhani kama kuna kosa kubwa sana ambalo linaweza kukufungia mbingu. Tuendelee na mstari huu wa pili, wa kwanza na wa pili. Tunaambiwa kwamba basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume katika kiti cha enzi cha Mungu. Unapokuwa safarini, hapa naongea kwa wale walio safarini tayari. Taongea kuhusu wale ambao bado hawajaanza safari. Tunapokuwa katika mashindano ya mbio, je, ni dhambi kuwa na koti, kuvalia koti wakati wa mashindano ya riadha? Ukivaa koti kuna yote atakukamata ama akuzuia usishindane? Hakuna. Ukiamua kuvaa viatu au kutovaa, kuna yote atakayekulazimisha uvae ama usivae? Naam? Hakuna. Lakini ukivalia koti una matarajio ya kushinda? Una matarajio? Na ukiamua kukimbia ukiwa umebeba mzigo begani, utashinda? Kwa Kwa hiyo katika picha inayochorwa hapa ni kwamba katika mashindano, ili uweze kupiga vita vizuri, kuna mizigo ambayo unapaswa kuitua, kuna vitu ambavyo vinaweza kukuzuia usikimbie vizuri, ambavyo vinakuwa kizuizi kwako, na vitu hivyo ndivyo maandiko inasema kwamba tuviweke chini. Vinaweza hata visiwe ni dhambi, lakini vinatuzuia katika kupiga mbio. Vitu hivyo tuviweke chini. Pili, dhambi inayotuzinga, inayotuzingira, inayotuangusha, inayotutega, inayotufanya tuteleze. Hiyo pia maandiko yanatuambia kwamba dhambi hiyo tuiweke kando. Lakini inatuonyesha jinsi ya kuiweka dhambi hiyo kando. Inatuambia tukimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mbio tunazopiga, hatupigi mbio tukiangalia kando na kando. Tunapiga mbio tukimtazama Kristo. Kuna wingu la wale waliotutangulia, lakini hatuwaangalii hao. Kuna mashujaa wa imani waliomaliza safari kwa uaminifu. Tunajifunza kwao na tunakuwa tunatiwa moyo kuvumilia katika safari, lakini hatuwatazami hao. Maandiko yanatuambia kwamba tukimtazama Kristo Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Hawa ni mashujaa wa imani, lakini sio mashujaa wa imani katika vitu. Musa imani yake haikuwa imani katika kumshinda Farao. Imani yake ilikuwa katika Mungu. Imani ya hawa wote wanaoshuhudiwa ilikuwa katika Mungu, katika Kristo Yesu. Watu wanaweza kusema kwamba Yesu mbona hakuwa kwenye Agano la Kale? Sasa tunamwangaliaje Kristo? Je, wao walimwangalia Kristo? Tuangalie Musa anashuhudiwa nini katika Waebrania 11 mstari wa 23 mpaka 26. Maandiko yanasema hivi: kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Ukiangalia mstari wa 26 unasema kwamba akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina zote za Misri. Hili ni andiko linalotuonyesha kwamba Agano la Kale walimtazamia Kristo. Japo tunaposoma Agano la Kale tutaona walitoa sadaka za wanyama, walifanya haya na yale, lakini walijua kwamba sadaka za ndama na mafahali hazitoshi. Sadaka za wanyama, damu ya wanyama haitoshi kufidia dhambi. Maana hata yule kuhani mkuu sio mkamilifu. Hata wale wanaotoa sadaka kwa niaba ya wengine, wao pia wana mapungufu yao. Walimtazamia Kristo. Imani yao ilikuwa katika yule ajaye, yule ambaye kwake wanahesabiwa haki, ambaye ni Kristo Yesu. Hivyo basi, vita hivi Tunavyovipiga, mbio hizi tunazozipiga, maandiko yanatuambia tuzipige kwa uvumilivu, tukimtazamia Kristo Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Unaweza ukawa mdhaifu na katika safari yako ya wokovu katika Kristo Yesu ukawa unapitia hali mbalimbali ngumu, lakini maandiko yanatuonyesha kwamba uvumilivu ni kitu muhimu. Unakoelekea ni muhimu kuliko kasi unayotumia kuelekea kule. Kuna watu ambao wanapiga mbio lakini wanaelekea mwelekeo mbaya. Wana mbio lakini hawaelekei mbinguni. Lakini kuna wale ambao wanatembea, wanachechemea wakielekea mbinguni. Unaweza ukawa unachechemea lakini utafika mbinguni iwapo utamtazamia Kristo Yesu. Kuna wale ambao ni kama konokono. Wakati wa Nuhu wanyama waliokolewa na konokono alikuwa mmoja wao. Unaweza kufikiria wanyama hao wengine walimsubiri konokono kwa muda kiasi gani wakimsubiri afike kwenye safina. Lakini hatimaye aliingia kwenye safina na akaokolewa. Hivyo basi, kwa wewe ulio katika Kristo Yesu, ninakusihi kwamba uendelee kupiga vita kwa uvumilivu mpaka mwisho wa safari. Kuna siku ambayo imetengwa ambapo Mungu atawatambulisha walio wake, na jambo hilo litawashangaza wengi sana. Kuna wengi ambao unaweza kufikiria kwamba sio wa Mungu, lakini Mungu amewaokoa na atawasaidia wafike katika nchi hiyo ya ahadi, japo watafika kwa kuchechemea, japo watafika kwa uchungu mwingi na maumivu mengi hapa duniani, lakini watafika mwisho wa safari yao. Kuna kundi la pili la wale ambao sio hao ambao wanazungumziwa hapa, sio wana wa Mungu, na wala hata safari yenyewe hawajaianza. Huenda wanapiga mbio, lakini wanapiga mbio wakielekea jehanamu. Huenda wana kasi sana, lakini waendako siko. Kwa hiyo haijalishi unapiga mbio kiasi gani iwapo unaelekea kusiko. Unaweza kuwa na kasi sana na kwa juhudi zako unafikiria kwamba utafika mbinguni. Maandiko yanatuonyesha kwamba kwa juhudi zako huwezi kufika mbinguni. Huwezi. Hauwezi kupiga mbio ukielekea sehemu tofauti na ukapewa taji. Hauwezi. Anayepiga mbio kuelekea kusiko na yule anayechechemea anayeelekea mbinguni ni tofauti sana. Afadhali uchechemee ukiwa ndani ya Kristo Yesu ukielekea mbinguni kuliko kupiga mbio kuelekea jehanamu. Kuna kitu kinatajwa hapa. Tunaambiwa kwamba katika mstari wa 3, mtafakarini sana yeye, mtafakarini Kristo Yesu ambaye tunaambiwa aliyeyastahimili mapingamizi. Maandiko yanasema kwamba alistahimili upinzani mkuu, na anasema kwamba ili msije mkachoka na kukata tamaa. Maandiko yanatuambia kwamba walio wa Mungu watafika mbinguni japo kwa kuchechemea. Walio wa Mungu watairithi nchi ya ahadi. Lakini maandiko yanatuambia kwamba tujitie moyo. Haijalishi mangapi makwazo ambao utayapata ukiwa safarini, lakini mtazamie nani? Kristo Yesu. Mtazamie Kristo Yesu. Hawa wote walimtazamia Kristo Yesu. Hawa wote hawakuwa wakamilifu, lakini walimjua yule aliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, ambaye ni Kristo Yesu. Kuna wauaji wengi ambao wako jehanamu, na pia kuna wauaji wengi ambao wako mbinguni. Kwa hiyo kutoua au kuua hakumsababishi mtu awe mbinguni, ama awe jehanamu. Kuna wezi wengi ambao wako mbinguni na wengine wako jehanamu. Tofauti ni ipi? Ni kipi kinacholeta tofauti? Maandiko yanatuambia kwamba wanadamu wote ni wenye dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo iwapo kuna yeyote ambaye angestahili kuenda mbinguni ni nani? Hakuna. Hakuna hata mmoja anastahili kwenda mbinguni. Kwa hiyo kinachosababisha watu waende mbinguni ni nini? Maandiko yanatuambia ni kwa neema, ya kwamba kuna mmoja aliyekuja kufidia dhambi za wanadamu, ambaye ukimwamini leo, ulikokuwa unaenda jehanamu hutaenda tena, bali utabadilishiwa njia na kuenda mbinguni, ambaye ni Kristo Yesu. Imani katika yeye ndiyo itakayokuponya. Yeye pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Njia ni pana iendao upotevuni. Kuna wengi ambao wanafurahia ya kwamba imani yao wameiweka katika wanadamu, imani yao wameiweka katika kanisa, imani yao wameiweka katika kazi zao wanazozifanya, juhudi zao, kutoa kwao, kufanya kwao, hayo matendo yao. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hakuna awezaye kutenda lolote jema. Yote utakayoyafanya hapa duniani, mradi wewe ni mwenye dhambi, hayakubaliki na Mungu. Unakubalika na Mungu kwa sababu ya Kristo Yesu. Amtazamie yeye. Piga vita ukimtazama yeye. Piga mbio ukimtazama yeye. Na mwisho wa siku maandiko yanatuambia kwamba tutafika katika mji huo ambao umejengwa, una misingi na mjenzi ni Mungu. Ningependa kumaliza kwa kusema hivi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania amesema kwamba hatujapiga vita kiasi cha kumwaga damu. Hatujapigana na dhambi kiasi cha kumwaga damu, katika mstari wa 4. Kuna wale waliotutangulia walioshuhudia imani katika Kristo Yesu na wakauawa kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu, lakini walimaliza mwendo salama. Kwa hiyo haijalishi utakufa kifo cha aina gani, mradi umo katika Kristo Yesu. Kuna wale waliouawa kwa kupigwa mawe kwa sababu ya Kristo Yesu, lakini walimaliza safari. Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:7 na 8, Anasema kwamba amevipiga vita vizuri na mwendo ameumaliza. Anasema kwamba tayari yuko tayari kumiminwa kama kinywaji ardhini. Paulo alikatwa kichwa kwa upanga. Huo ndio uliokuwa mwisho wake. Alimaliza vita vyake vizuri. Kuna walioliwa na wanyama, hawakuzikwa, waliliwa, wengine walichomwa moto, wengine walipasuliwa vipande viwili na msumeno kwa sababu ya kumwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo walivyokufa haijalishi, walivyozikwa haijalishi. Najua tunaishi kwenye jamii ambayo inaamini sana katika maziko, ya kwamba iwapo utazikwa na watu wengi wahudhurie mazishi yako, unaenda sehemu nzuri. Haijalishi. Ukifa, maombi yatakayofanywa juu ya kaburi lako hayabadilishi mustakabali wako, haibadilishi kule ulikoenda. Walio katika Kristo Yesu pekee ndio walio salama, waliomaliza mwendo. Haijalishi waliobaki watazika nini, ama mwili wataupata ama hautaupata, hilo halijalishi. Aliyemaliza mwendo katika Kristo Yesu yuko mahali salama. Je, umemwamini Kristo Yesu? Je, umeanza safari? Je, unavumilia katika safari? Maandiko yanatuambia vumilia ukimtazama Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tuombe. Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako. Asante Mungu wetu kwa neno lako. Unatuambia kwamba wewe ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Imani tulionayo katika Kristo Yesu haijaanza na sisi, bali imeanza na wewe. Tunakuomba ee Bwana, utusaidie safarini, japo mambo yatatupata tukiwa safarini, japo tutachechemea, lakini tusaidie tujue kwamba hapa si kwetu. Sisi sio wa dunia, sisi ni wapitaji. Tusaidie tujue kwamba sisi ni askari, na askari mwema anapaswa kuwa imara na kuishindania imani. Tusaidie kwamba tupo katika mbio, tusaidie kujua kwamba tupo safarini na tupige mbio kwa kumtazama Kristo Yesu. Tusaidie ee Bwana, kwa wale ambao hawajamwamini Kristo Yesu kiuhakika, ninaomba kwamba kwa Roho wako Mtakatifu uwakumbuke na kuwaokoa. Wasaidie ee Bwana, wasije wakaangamia. Wasaidie ee Mungu, wasije wakaangamia kwa kufurahia matunda ya udhalimu. Hakuna dhambi hata moja iliyo kuu ambayo huwezi kuisamehe. Tunasamehewa kwa kumwamini Kristo Yesu. Asante ee Bwana kwa haya yote, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.